Tunafika muda mzuri wa kupokea watoto na kuwapeleka mbele za Bwana. Tutakwenda kuita wazazi hawa ama watoto hawa. Tuna mtoto wa kwanza anaitwa Jedone Benjamin, atafika hapa mbele. Jedone Benjamin. Na tuna mtoto anaitwa Enoke Kabonga, na tuna mwingine anaitwa Meshaki Edward, na mwingine anaitwa Rajabu Kashindi. Hao wote watoto wanne watafika hapa mbele, tuwapeleke mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba watumishi wa Bwana, watumishi wa Bwana mchangamke, watumishi wa Bwana mchangamke kwa kupokea watoto. Watumishi wa Bwana mchangamke kwa kupokea watoto, watoto ni wanne. Mchangamke kwa kupokea watoto, watumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Changamke watumishi wa Bwana. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mchangamke watumishi wa Bwana kupokea watoto mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mtoto mwingine bado anakuja, ni wanne. Mtoto mwingine anakuja mbele. Kwanza muangalie huko. Muangalie huko, muangalie kwanza waone kile kinafanyika hapa. Wawaone kwenye sura zenu. Bwana Yesu asifiwe. Mjipange vizuri tu. Be free. Be free. Ya, kila mtu aikale pembeni na mtoto. Ya. Be free. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mkamate mzuri, kuna kamera hapa. Bwana Yesu asifiwe. Inapendeza, ipendeze jamani? Bwana asifiwe. Katika tutulie, tutulie, tunaomba utulivu watoto. Tunaomba utulivu maana ufalme wa mbingu ni wenu. Utulivu. Katika kitabu cha Mathayo 19 sura yake ya 14, Bwana Yesu ametoa oda na kusema, acheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbingu ni wao. Bwana Yesu atukuzwe. Zaburi ya 127:3-5 inasema, watoto ni urithi kutoka kwa Bwana. Watoto ni zawadi kutoka kwa Bwana. Watoto ni riziki kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo inatupasa sisi wazazi tuwalee watoto katika maadili mema, tukiwafundisha neno la Bwana, tukiwaonesha njia inayowapasa watoto. Bwana Yesu atukuzwe. Leo wazazi wanaamua njia njema, wanaamua njia nzuri ya kuleta mtoto mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile mama yake na Maria mama yake na Yesu, Maria na Yosefu walipompata mtoto Yesu, walimpeleka hekaluni huko Yerusalema, na huko kulikuwa mtumishi wa Mungu anayeitwa Simeoni, ambayo Mungu alimwahidi hawezi kufa bila kuona Masia mkombozi wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa muda huu tutakwenda katika kipengele hiki cha kubariki watoto. Ningetamani wazazi wanisikie, sio hawa tu wazazi, na hata hawa waliokuwa huko, wote ni wazazi, ili maneno haya nitayaongea hapa ni maneno 8, lakini ni ya muhimu ambayo unaweza kuitia ndani ya moyo wako ukiendelea kumfundisha mtoto wako mpaka pale atakapokuwa mtu mzima, hata njia hiyo ataendelea kuitumikia. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Bwana makofi tena ya shangwe. Kama watoto ni zawadi na urithi na riziki kutoka kwa Bwana, inatupasa tuwafundishe watoto maadili mema. Hapa Biblia inasema tusinyime mtoto fimbo, na fimbo haya ndiyo haya ambayo tutakwenda kuwapatia siku ya leo. Iko fimbo 9 ambayo itakwenda kukusaidia ili kukuza mtoto katika maadili mema. Fimbo ya kwanza ni kumpeleka mtoto kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Fimbo ya pili ni kukaa na mtoto.
Neno la Mungu. Anapokuja kanisani anasikia neno la Mungu, kwenda nyumbani unakwenda kupractice pamoja na mtoto. Ya tatu ni kupeleka mtoto shule, maana maandiko anasema usiache elimu iende zake. Maana ukipeleka mtoto shule atakuwa na elimu na atakwenda kusoma kile ambacho anakwenda kufundishwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto nani analia? Ni huyo hapo. Okay. Ni baraka hizo. Bwana Yesu asifiwe. Ya nne ni wewe mzazi kuwa mfano kwa mtoto. Tafadhali naomba msikie hii ambayo ninaongea wazazi. Mzazi kuwa mfano kwa mtoto, maana mtoto anapokuwa anaiga, anajifunza kwa mzazi wake, anajifunza ndani ya nyumba yao. Bwana Yesu asifiwe. Jambo yetu ya tano, chunguza rafiki wa mtoto na kufuatilia njia za mtoto. Kama vile example, leo watoto wengi hawana warafiki tena wa nje, wanakuwa na warafiki TV na simu. Bwana Yesu atusaidie. Inaomba wewe mzazi kuchunguza rafiki ambayo mtoto iko naye na kuchunguza njia zake. Katika TV ambayo unaachia mtoto kuna kuja maadili ya kuharibu mtoto bila kujua. Katika simu ikipitilia mtoto anakwenda kuharibika. Kwa hiyo chunguza rafiki gani ambayo mtoto anayo. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Yake ya sita, cheza na mtoto wako na kumsaidia katika mahitaji yake yote. Furahia mtoto wako, mfurahishe, cheza naye, umsaidie. Wakati unapocheza naye na kumsaidia, hisia za mtoto zinaelekea kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na chote ambao utamwambia atakwenda kukusikia. Ya saba inasema mpongeze mtoto anapotenda jambo yoyote mtoto anaofanya, umpongeze huyo mzazi na kumpatia, aseme unaweza. Hata kama anakosa mwambie you can do. Haleluya, unaweza, kwa sababu ajifunze tena. Ya nane nasema kuombea mtoto wako na kufanya ibada pamoja na watoto wako ndani ya nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Unapoombea mtoto na kufanya ibada, mtoto akiwa mtu mzima hawezi kuacha. Kwa hiyo tunakwenda kuuliza swali hizi mbili tu ambazo zitakava hii maneno yote ambayo tunakwenda kuyasema hapa. Na maneno haya isipite bure tu, lakini ibariki maisha ya wazazi na watoto, maana hao watoto ndio kanisa ya kesho itakayomtukuza Mungu. Katika watoto hawa kuna maprofesa wako hapa, katika watoto hawa kuna wachungaji wako hapa, katika watoto hawa kuna waloya wako hapa, katika watoto hawa kuna madaktari wako hapa, katika watoto hawa kuna majaji wako hapa, katika watoto hawa kuna wainjinia wako hapa. Na haya yote yatatimizwa kama wewe mzazi ukishika nafasi maalum ya kumsaidia mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunakwenda kuuliza maswali haya. Nitaomba wazazi sasa mniangalie ili twende tuulize maswali haya. Ni swali mbili tu, lakini ni swali kubwa. Na hii ni agano naweka ndani ya moyo wako. Inasema hivi, swali yetu ya kwanza: mmekubali kuwalea watoto wenu katika imani iliyo ndani ya Yesu Kristo katika kanisa letu ya Kuomba United Methodist?
Ndiyo, tumekubali.
Swali yetu ya pili, pia mmekubali kuwafunza neno la Mungu kama mwongozi wao katika kiroho na mwili na kuwapa elimu kama funguo ya maisha yao ndani wakati wowote ambao wanaokuwa?
Ndiyo, tumekubali.
Tutakwenda kuwaombea. Tutakwenda kusimama kanisa. Inua mkono wako kubariki watoto hawa. Mtakatifu, mtakatifu, uishie mahali pa kuinuka. Leo tunakuja mbele zako tukiakilisha watoto hawa, taifa teule Bwana, kama vile ulivyokuja ukakamilishwa mbele za Bwana hapo.
Wakati ulipokamilishwa mbele za Bwana, roho ya hekima iliingia ndani yako, roho ya maarifa iliingia ndani yako, roho ya ujasiri iliingia ndani yako. Katika jina lako Yesu, tunabariki watoto hawa, tunawabariki Bwana, tunawabariki Yesu, tunawabariki katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana Roho wako Mtakatifu anayekuwa na nguvu ya kubariki, habariki watoto hawa. Haleluya. Bwana Yesu, wewe ni mwaminifu, rafiki ya watoto. Uwalinde watoto hawa na mabaya, uwalinde watoto hawa na magonjwa sugu, uwalinde watoto hawa katika jina la Yesu. Uwafite na damu yako Baba, wasikuwe mikia, wakuwe vichwa. Acha neno lako Yesu liwe ndani yao wanapoanza leo mpaka jinsi watakapokuwa. Ninaficha maisha yao katika damu ya Yesu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu ninaomba nikiwabariki watoto hawa. Amen. Bwana.
Ukae nami, giza limefika, usiniache Mungu, na kuomba Bwana, unayejua udhaifu wangu, nategemea wewe, ukae nami Bwana, ukae nami, giza limefika, usiniache Mungu, na kuomba Bwana, wewe unayejua udhaifu wangu mimi, nategemea wewe, ukae nami Bwana.
Ukae nami giza limefika, usiniache Mungu nakuomba, unayejua udhaifu wangu, nategemea wewe ukae
Ukae nami, ukae nami Baba, usiniache Baba,
Usiniache Mungu nakuomba,
wewe unayejua, unayejua Baba, nategemea.
Nategemea wewe ukae nami.
Haleluya, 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 haleluya. Maisha yangu ni mafupi sana